Hata kama kanisa letu litakuwa na urithi wa maandiko, litakuwa na urithi wa kina wa kweli, kama hatuna warithi wa kuendeleza urithi huu, tutapotea na hatuna thamani ya kuwepo. Kama hatuna vijana na watoto waliojengwa katika misingi ya kiimani watakaolisimamia kanisa katika zama za mwisho, hatuna urithi wetu hauna thamani. Maana urithi pasipo mrithi hauna thamani, hauna thamani. Ninarudia, kama kanisa halitakubali kuwarithisha vijana na watoto ukweli tulionao, ukweli wote hauna thamani. Maana yake tutapotea na ukweli uliopo. Tumechoka dini za kusema zamani zetu tulikuwa tunafanya hivi. Tunahitaji kuona kweli hizo katika maisha yetu. Zamani zetu tulikuwa tunawahi, mara darasa la ubatizo tulikuwa tunafanya hivi. Ziko wapi? Ukweli na urithi pasipo mrithi hauna thamani. Ni kazi kwetu viongozi, ni kazi kwa wazee, ni kazi kwa watu wazima, ni kazi kwa wazazi, na ni kazi kwa vijana na watoto kuhakikisha tunabeba dhahabu na madini ya thamani ya urithi wa imani. Urithi ambao mtu anakubali kukatwa kichwa chake na anasema chukueni. Urithi ambao anakubali kuteketea. Bwana asifiwe. Maana anajua ndani yake mna mali idumuyo. Waebrania anasema katika Waebrania sura ya 12 fungu lile la 35 na kuendelea, inasema basi msiutupe ujasiri wenu, maana una thawabu kuu. Mnahitaji saburi kidogo tu ili muipate hiyo ahadi. Urithi huo wa ujasiri huo wa imani hiyo, vijana wetu hawana, watoto wetu hawana. Leo nenda nyumbani, baba ndiye anang'ang'ana maombi, ndiye anakurupusha watoto, mama ndiye anawaamsha. Urithi pasipo mrithi, urithi hauna thamani hata ufanye nini.